Habarini za kazi?
Kiukweli boss, tunashukuru Mungu, kazi zinaenda na karibu sana. Siku nyingi zimekuwa huja kuwepo na sisi hapa. Leo tumefurahi uwepo wako.
Okay.
Imekuwa muda au uongo jamani?
Yes.
Ni kweli.
Maana leo tunaweza tukapigwa hata lunch na boss. Kwa hiyo boss, karibu sana. Kazi zinaenda na tunamshukuru Mungu.
Nashukuru kwa muda huu ambao tumeupata. Nilitamani kikao kifanyike asubuhi, lakini kutokana na ubize nimeshindwa kuwepo mahali hapa. Nadhani hizi dokumenti ni zile ambazo tulikuwa na mkataba na ule jamaa kwa ajili ya kufanya kazi naye.
Ni kweli kabisa boss, na nimezifuatilia, ameshazinipatia zote na nilivyozipitia ziko fresh, nikazileta mezani kwako.
Ndio. Ndio. Okay, nitazipitia baadaye kwa muda wangu kwa sababu muda hautoshi.
Naam.
Naona kazi yako ya operation manager unaifanya vizuri na unaisimamia vizuri.
Kiukweli ya.
Okay.
Ndio.
Lengo hasa ni kwa ajili ya kuwapa taarifa kwa sababu tulikuwa na kikao na bodi.
Ndio.
Kuna nafasi ambayo iko wazi kwa muda mrefu tangu Juni ambayo haina mtu.
Yes. Ndio boss.
Nimekuja kuwapa taarifa kwa sababu bodi imeridhia nini ambacho kifanyike na nani ambaye atakaimu.
Ndio.
Michael, wewe utaendelea kuwa operation manager na bodi yetu imemteua Bwana Mark kuwa branch manager wa kampuni hii from now, ila utasubiri taratibu ziendelee, then tutakukabidhi ofisi rasmi.
Naam boss.
Asante sana mkuu.
Okay.
Nashukuru sana mzee. Nashukuru sana. Nashukuru sana bosi.
Kwa leo ni hayo. Kila mmoja aende kwenye majukumu yake. Tutaonana kikao kijacho. Ambaye ana chochote atanitafuta kwa muda wake. Asanteni.
Sawa boss. Nashukuru sana. Jessica, nimesema tuma hiyo. Hey, boss kaziulizia na aliniita ofisini kwake. Yes. Natamani kabla leo hatujaondoka niyo nimezipata eh. Tutashukuru sana. Haya.
Bro, yaani leo bosi sijamuelewa kabisa unajua. Hivi nini kinaendelea bosi?
Vipi? Unaongelea kuhusu meneja?
Yeah.
Ndugu wangu. Hivi vitu viko chini ya management. Ngoja niwaambie, sawa? Mimi niko hapa muda mrefu sana. Sawa? Hata hicho kilichotokea naelewa. Kikubwa tumpeni ushirikiano jamaa. Na kila kitu kiko chini ya uangalizi. Sawa? Wameteua. Kwa hiyo tumpe ushirikiano kwa ajili ya maslahi ya kampuni yetu. Haya mambo mengine yaacheni, hayawahusu. Niachieni mimi.
Unajua ni nini? Kiukweli tangu bosi alipoondoka blaza ametusimamia vizuri. Na tangu huyu mtu mgeni amekuja, huyu jamaa mgeni, huyu mgeni, jamaa Frank, huyu mgeni yani ile michongo yetu ile ndani zetu hatutafanikiwa. Yaani kuna vitu sasa hivi tutaanza kuvikosa kabisa.
Ndio maana nilitaka niwaambie tumpeni ushirikiano. Mimi naamini tukimpa ushirikiano tutafanya kazi vizuri. Lakini kitu ambacho naweza nikamwambia, ikiwezekana tujipange kwa ajili ya kumpongeza. Mtu anapofanikiwa mpongeze bana.
Umesikia Frank?
Unaona? Mengine niachieni mimi.
Sawa blaza.
Sawa? Mengine niachieni Franco. Natamani ukaendelee na kazi.
Sawa bro.
Naomba ukaendelee na kazi, lakini hivi karibuni tutamfanyia sherehe ya kumpongeza, sawa?
Sawa bro.
Sawa.
Naomba mjiandae. Nitawajulisha. Mark. Okay, bro.
Yeah.
Hongera sana bro.
Oh, asante sana bro.
Hongera mno.
Kushukuru.
Sasa kama bosi alivyosema, inabidi tupate muda tuzungumze.
Okay.
Na hii nafasi inabidi ujipongeze bro.
We.
Kwa tutafute muda twende sehemu tujipongeze, lakini huku tunazungumza mambo ya kazi. Sawa?
Okay.
Huwezi kujua kuna leo na kesho, hizi nafasi zinapita tu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nikutakia hongera, lakini tafuta muda. Tupate muda tutoke tuzungumze vizuri, ili tuone tunaanzia wapi.
Sawa.
Kampuni inabidi isimame hii.
Imeisha hiyo.
Haya, hamna shida.
Hamna shida bro.
Mimi bado kuna kazi namalizia, nitaondoka baada ya muda kidogo.
Basi poa.
Yes, kama unaondoka kesho.
Poa kesho ndugu yangu. Ni wahi.
Haya, poa poa. Poa poa.
Ah, hamna noma kaka.
Odi, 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 odi.
Bora hata umekuja. Njoo, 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 njoo.
Mbona unanishtua hivyo?
Come sit down. Karibu ukae.
Oh.
Keti, keti, keti kwanza.
Yaani hata uniambie pole, nimechoka.
Kaa kwanza hapa. Kaa kwanza. Nilikuwa nataka nikupigie sasa hivi. Maana nikupigia.
Kuna nini?
Ah, ngoja ngoja. Nikupigia mida fulani simu yako haukushika. Now huyu Mungu huyu, huyu Mungu huyu, huyu Mungu ni mwema.
Sikuelewi. Jamani.
Mungu ambaye tunamtumikia.
Kweli Mungu ni mwema.
I told you. Guess what?
Niambie basi.
Ah, ngoja kwanza. Hata sitaki kuongea sana. Nikupe au nisikupe?
Nipe, nipe, nipe bwana.
Ah, ngoja ngoja kwanza.
Ah, no, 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 no. Yaani nina hamu kujua kuna nini.
See for yourself.
Okay, thank you baby.
Oh.
Give me five. Lini hiyo? Lini hiyo?
Ni leo.
Ah, jamani. I'm very happy for you. Give me five, give me five.
I am. I
Ooh.
told you.
I say I'm really happy for you, husband.
Siku ile hapa. Ah, asante.
Yaani nakufurahia mno.
Thank you. Thank you.
Hongera sana.
Ah, kwa kweli nashukuru, utukufu kwa Mungu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Hongera.
Mimi nilikwambia mke wangu.
But
But nini tena? Jamani.
yani kuna kitu yani kinanifanya nijiulize sana.
Wife, umeshaanza, umeanza tena but
Hapana. Kwa sababu mimi nimeomba nikapewa majibu kwamba natakiwa kuomba, alafu leo nimepandishwa cheo.
mpenzi wangu, kuomba tunaomba kila siku na haya ndo majibu ya maombi. Mungu amefanya.
Ah, no, usinijibu kwa haraka. Yaani hili swala linahitaji utulivu.
I know, sweetheart. Najua. Najua nahitaji utulivu.
Babe, we need to pray.
Yes.
Yaani tunatakiwa tuombe kwa sababu wewe mwenyewe unajua baraka zinavyozidi kuongezeka na vita ndivyo zinavyozidi kuwa nyingi.
We need to pray. Uko sawa?
Kwa hiyo ndio maana mimi nakwambia ni take it serious babe.
I am serious. Kwani
Yaani sasa
Boss, pale uliloniagiza nikuletee ile hapo.
yes. Ndio hiyo.
Yes.
Okay. Ndio ile. Sawa basi nitafanyia kazi. Bado niko na shughuli shughuli nyingi hapa za kufanya.
Pole. Kumbe wewe una kazi nyingi boss.
Kazi ninazo nyingi. Precious, kuna tatizo gani?
I need you, Mr. Mark.
Wow. Unasema?
I need you. Mr. Mark, I need you.
Sawa, you need me lakini ni ofisini hapo unajua. Hmm? Ni ofisini. Subiri kwanza. Ah, ngoja ngoja. Subiri kwanza eh. Precious, subiri kwanza. Eh? Ofisini hapa. Utanipa kesi wewe mtoto. Hmm? Hizi kesi hizi. Tulia basi kwanza. Nenda kwanza ofisini kwako, nitakucheki.
Eh?
Oh, tumeongea mengi lakini mzee, nahitaji support yako katika kazi bro.
Oh.
Sikia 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 sasa. Mwanangu, yaani kuna hii kitu hii inanijia mzee. Nahisi kama vile sielewi.
Nini tena?
Hivi watoto wa field wana nini babu?
Mtoto wa Fili?
Hey.
Ah, ushaanza.
Serious nakwambia yani.
Umeshamuelewa mtoto wa Fili tena.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Sasa unajua mimi nimeoa baba.
Eh?
Ah, nimeoa mzee.
Umeoa ndio, sasa inakuwa
Lakini sasa dogo dogo ana moto anakuja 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 anakuja. Ah, mimi simuelewi kakaangu. Precious. Ah,
Precious yule mtoto wa Fili.
hey, brother. Yaani ni kipengele kingine unajua.
Ushamuelewa tayari?
Ah, sio kwamba tu nimemuelewa. Kaka ni anakuja, ni ana force, ni analazimisha. Eh, najiuliza nichomokee wapi?
Ah, we naambia umemuelewa. Oh, sisi wanaume tunaambiana, umemuelewa?
Ah, mzee. Sawa, nimemuelewa. Oh, ni sawa jinsi alivyo vile rafiki yangu.
Oh, hii ndo ujana. Ngoja nikwambie, wewe kuna kipindi utazeeka.
Ah, kaka lakini ni risky, ni risky brother.
No, no.
Kuna kipindi utazeeka. Ukizeeka ndo tulia na mke wako. Sasa hivi tumia vitu hivi, vipo kwa ajili ya kutumia. Mike.
Bro, bro, nakuelewa lakini kaka nimeoa.
Eh? Shida nini? Yaani mpaka unawaza.
Nimeoa bro.
Kitu kinakuja mbele unawaza. Mark.
Usisahau. Usisahau nimeoa kaka.
Oh, unanifelisha bana. Hivi vitu vingekuwa vinatupata sisi. Kijana gani unatulia na mwanamke mmoja? Ukishazeeka, ukizeeka na mke wako amezeeka, hapo ndo mnaweza mkatulia. Sasa hivi una hela, afu hicho cheo. Sasa hivi una hela bosi. Tumia hela afu. Piga vitu vile.
Kaka sio poa.
Vinapita ujue. Mtoto yule wa field anamaliza si bado wiki mbili sasa hivi si moja amalize.
Oh, bro.
Sasa ukitumia muda vibaya. Mimi ingekuwa ni mimi pale.
Napata oga lakini.
Sasa nani unamwambia?
Mzee napata oga.
Unamwambia nani? Wewe usiyaseme. Piga kimya kimya.
Au sio?
Oh, mimi nikwambie. Sasa hivi kuna mwanachuo mpaka yetu anamsubiri kule. Ndio maana nakwambia kwanza yule mtoto wa pale field pale.
Kaka wewe kweli.
Oh, sikia yule mtoto yule.
Hello.
Halo,
Mambo mami.
poa dadi, unaendeleaje?
Mimi niko poa. Za tangu jana na leo.
Nzuri, sijui.
I'm good. Lakini sasa unanipigia simu usiku inakuwaje? Kwambia tukionana kazini tu inatosha.
Dadi, leo kazini hata ulikuwa hata unizingatii.
Wewe subiri kesho nini, baada ya kazi tutaonana. Sawa?
Hamna, hata jana uliniambia hivyo hivyo, lakini hata leo umeniignore ofisini, hata haujataka kuongea na mimi, meseji zangu zenyewe hujajibu. Yaani mi nataka nikuone saa hizi kama kweli unanipenda njoo. Ule mke wako kila uko naye, mwambie hata kuna kitu umesahau mahali, basi njoo hata saa hizi.
Nasikia. Sasa sikia. Hii kazi iishe. Yaani nikija kesho ofisini mambo yote yameshaisha. Nitakupigia kwanza, sasa hivi ni usiku unanisumbua lazima niseme. Hai, wife, yani haya mambo haya.
Nani tena usiku wote huu jamani?
Ukishapandishwa cheo ndio mambo kama haya yani. Wewe kuna kazi pale ofisini tumeondoka haijaisha. Kwa hiyo Michael sijui akamwambia nani yule aanze kunipigia simu sasa. Mimi nimemwambia bana sasa hivi tutakutana kesho ofisini. Yani mambo ni mengi unajua. Position ni mpya alafu. Embu nani? Mke wangu mtu ndio kwanza sasa hivi saa ngapi? Nishachoka hapa mambo haya.
Basi twende tukapumzike.
Nimezima eh? Tatu nisaidie hapa.
Twende basi tukalale.
Nakuja.
Babe, jana nilipiga simu, niko busy na mkeo.
Of course sasa nilikuwa nyumbani.
Sasa kwani hujui kuwa mimi nakumisi?
Najua kwamba unanimiss, najua. Lakini sasa sikiliza. Hapa sasa hivi ni kazini. Subiri kwanza basi hapa kazini. Yeah. Kwanza. Kote sasa hivi. Taratibu basi. Ngoja taratibu ngoja kwanza. Subiri.
Ehe, karibu.
Mark.
Hivyo hivyo. Mlokole.
Lokole huyo.
Oh, tulieni basi Robert.
Mark.
Mlokole. Karibu. Gada.
Hata mwezi bado umekabidhiwa ofisi.
Umesikia nini?
Eh?
Lokole yule.
Shida nini Mark?
Anapewa hichi nani?
Si nilikwambia?
Ulinieleza mzee wangu hapo.
Niliyowaambia kwamba kuna sherehe inabidi tusherehekee.
Michael, tunaweza
Mark, unataka kuniingiza kwenye matatizo?
Usijiingize matatizoni hapa.
Mark, unataka kuniingiza kwenye matatizo.
Usijiingize shidani hapa sasa hivi.
Sina cha kuongea na wewe.
Mlokole kwisha habari yako.
Kinacho Mark.
tulieni basi kwanza eh? Oh, Robert, please, please, please.
Ninachopongeza.
Zimeni baba.
Naomba tumpigie makofi.
Mark, hii dunia haiendi kama unavyoenda wewe.
Michael, please.
Zungumza na mkurugenzi.
Nikwambie Dada, nenda
Dada, no, nenda kwenye majukumu yako.
Michael.
Dada, nenda kwenye majukumu yako.
Jamani, achana basi na hizo mambo.
Sana. Wewe sio kutembea na watoto wa field kwa ofisini.
Mbona hivyo? Mbona hivyo? Please, brother.
Precious, kagua. Hizo ni pesa. Precious. Hiyo ni hela ya maji kazini. Naomba ifanye kazi yangu vizuri. Na nikwambie tu, ukimaliza chuo utakuwa na nafasi hapa. Naomba ifanye kazi yangu kwa umakini. Sawa. Nakuamini. Nakuamini sana. Kazi njema.
Kwa hiyo asingetokea, wasingekukuta huko na makamera. Mpango wako ulikuwa ni upi?
Wewe ndo mke wangu. Nitakiwa nikueleza mambo. Nisipokueleza wewe nitamueleza nani mwingine? Nakuomba tu nisikize katika kipindi hichi kigumu. Nilishajieleza sana. Nilishaongea sana. Sio kwamba yani, okay, ilikuwa ni setup, eh? Ni njama. Yule Michael yule ndo amesuka kila kitu hapa. Kila kitu. Mtego, njama za watu ofisini. Set up. Ni set up. Wife, please. Huh?
Aya, soma hiyo Wakolosai 1:9.
Kwa sababu hiyo sisi nasi.
Soma vizuri.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mstari wa 10.
9 tu. Au unataka kusoma na 10? Soma.
It's fine. Like, sasa mke wangu nisipokuambia ya mambo nikamwambia nani tena? Na wewe ndo mfariji wangu pekee. Na unafahamu, and you know that.
Nitarudia. Wakolosai 1 mstari wa 9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tulipoisikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa roho. Mume wangu, umelisikia hili neno la Mungu linavyosema? Katika kila jambo ambalo linakuwa linatokea katika maisha yetu, Mungu anakuwa na mapenzi yake ambayo ameyakusudia. Ni muhimu kuendelea kuomba, kumtafuta Bwana katika hilo jambo, hata kama litakuwa ni la baraka. Hivyo mume wangu, ni muhimu sana kumsikiliza Mungu anapozungumza, na ni muhimu sana kuyafuata na kuyatii mapenzi yake, kwa sababu sisi tunaongozwa na Mungu siku zote. Hatujiongozi na akili zetu sisi wenyewe. Lakini katika yote Mungu wetu bado ni mwaminifu, ana uwezo wa kufanya jambo. Kikubwa tu ni kwenda mbele zake kwa moyo wa unyenyekevu na kutubu. Tunatakiwa tuombe rehema za Mungu kama ambavyo Zaburi ya 50 inavyosema. Mungu wetu ni wa rehema na anasamehe na anasafisha kabisa. Si unasoma kitabu Isaya, si unaona alivyotuambia kwenye sura ya kwanza, haijalishi dhambi zetu zimekuwaje. Sijui unanielewa? It will be okay.
Naomba uniwekee mikono mke wangu, maana hata nguvu zenyewe za kuomba sasa sina.
Okay. Haya.
My soul says yes, says yes, says yes.
Bwana Yesu, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, Ninasema asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako.
My soul says yes, says yes to your will.
Neno la Mungu katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2 nalo linasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia kwamba lazima tuyajue mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer.
Kumbe mapenzi ya Mungu ni mema katika maisha ya mwanadamu, na mapenzi ya Mungu ndiyo yanayompendeza Mungu.
My soul says yes, says yes to your
Mwanadamu anayeishi katika maisha ya kumpendeza Mungu lazima anayafata mapenzi ya Mungu.
where you lead me, I will go.
Ukisoma katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo mema.
When you call me, I will answer. My soul says yes, says yes to
Kumbe Mungu anapanga mema kwa ajili ya mwanadamu. Mungu anawaza mema kwa ajili ya mwanadamu.
my soul says
Mungu ameumba jambo lililo jema kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo ili kuyajua na kuyafanya haya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, lazima tugeuzwe na kufanywa upya nia zetu. Hatuwezi kuyafata mapenzi ya Mungu kama nia zetu hazijageuzwa na kuwa mpya. Nia ambayo haijageuzwa na kuwa mpya inakuwa huyo mtu amevaa utu wa kale. Ukiwa katika utu wa kale, lazima utaenenda katika mambo ya zamani, lazima utaenenda katika mambo ya dunia hii. Hautaweza kuto kuenenda kama dunia inavyoenenda. Kwa hiyo tunavyoambiwa tusiifatishe namna ya dunia hii, kigezo cha kwanza ni kigezo cha kugeuzwa nia zetu. Nia yako ni ipi? Je, nia yako ni ya kumpendeza Mungu? Je, nia yako ni ya kumtukuza Mungu? Je, nia yako ni ya kuliinua jina la Mungu katika yale unayoyafanya? Kwa hiyo lazima nia yako igeuzwe.
When you call me, I will answer.
Nia yako inapogeuzwa na kufanywa mpya, ndipo unapoweza kuyatambua mapenzi ya Mungu yaliyo mema katika maisha yako, ya kumpendeza tena kwa ukamilifu.
My soul says yes, says yes to your
Kama unatamani kuyafanya mapenzi ya Mungu au kuyatimiza mapenzi ya Mungu yaliyo mema katika maisha yako, unaweza kuungana na mimi katika sala hii fupi.
where you lead me, I will go. When you call me, I will answer.
Unaweza kurudia maneno haya: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maisha yangu.
My soul says yes, says yes to your
Ninakushukuru kwa kutoa maisha yako kwa ajili yangu.
my soul says yes,
Ninakushukuru kwa sababu unaniwazia mawazo yaliyo mema, unanipangia njia iliyo njema.
says yes, says yes.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unisaidie, ugeuze nia yangu, unifanye kuwa mpya, ugeuze nia ya roho yangu, unifanye kuwa mpya katika namna ulioniumba, katika haki na utakatifu wa kweli.
My soul says yes, says yes to your my soul says yes, says yes, says yes.
Unisaidie katika siku zote za maisha yangu, niweze kuenenda katika mapenzi yako, niweze kuenenda katika haki yako, ili nikupendeze wewe tena kwa ukamilifu wote.
My soul says yes, says yes to your will. Where you lead me, I will follow.
Amen. Mungu awabariki sana.
When you call me, I will answer. My soul says yes, says yes to your will. Where you lead me, I will go. When you call me, I will answer. My soul says yes, says